Mimi kwa jina naitwa Majaliwa Kasimu Omari Gailanzira, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Chabima. Kwa mara ya kwanza mimi toka nimeingia ujumbe wa halmashauri ya kijiji cha Chabima miaka 20, kwa kweli ndio mara ya kwanza kumuona DC akifika kijiji hichi. Lakini ma DC wengi huwa wanaletwa Kilosa, wanaishia kule wilayani. Sisi wananchi tunakuwa na kero, lakini kumuona mkuu wa wilaya hatumuoni. Kwa hiyo shida zetu sisi huku na maana hatutekelezewi kwa sababu wa viongozi huku hawaji. Lakini huyu bwana mkuu wa wilaya sasa hivi aliyokuja, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kumleta, maanake amefika mpaka hapa kijijini kuangalia miradi ya maendeleo, kuangalia juhudi za wananchi ambazo wanazifanya, na yeye vile vile kutoa naye mwamko, na wananchi wote tumefurahi kwamba kuona sasa kwa kweli serikali sasa hivi iko makini na inaangalia watu wa hali ya chini kabisa ambao wapo, ambao wanateseka. Mfano kijiji chetu sasa cha Bima, wananchi wengi sana. Sisi kama halmashauri ya kijiji tumepigania ujenzi wa zahanati, lakini watu wengi wanapoteza wazazi, wanapoteza maisha, wanapoonekana kama muda wake umefika peleka hospitali, lakini hafiki, muda mwingine kutokana na umbali na barabara kuwa mbaya. Lakini mkuu wa wilaya amesema tatizo atalishughulikia na hii zahanati itafunguliwa, huduma ndogo ndogo tutakuwa tunapata, kwa sababu hata tunavyokuwa tunaishi tunakuwa na wasiwasi, kwa sababu huduma afya hakuna, na hata ukienda maduka ya dawa bei ni ya ghali. Kwa hiyo tunaishi sisi maisha magumu sana. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ametuthibitishia kwamba hii zahanati yetu tutaletewa mganga pamoja na nesi waje watusaidie, maana kijiji, yani wananchi wana hali ngumu sana. Kwa hiyo mkuu wa wilaya huyu, nasema ukweli kwamba mkuu wa wilaya huyu aliyoletwa na Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu uongozi ni cheni, manake tunaruka pamoja, uongozi wa kijiji, wa kata, wa wilaya ukiwa pamoja, wananchi wanapata maendeleo, manake tunaruka pamoja, tunakanyaga pamoja. Lakini ilikuwa huo mshikamano hakuna, sisi tunasikiaga tu kuna mkuu wa wilaya, tunasikiaga kuna mkurugenzi, lakini vijijini hatuwaonage watu. Tunasikiaga tu kwenye redio, lakini huwa hawaji. Lakini bwana amefika huku tena shupavu. Kwa hiyo nasema kabisa Mheshimiwa Rais kwamba watu wanaochagua sasa hivi ni wachapakazi, ambao hata sisi tuna imani kwamba huyu rais sasa anatuletea maendeleo.
Tena turudie makofi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tumepata kituo cha afya kwenye kata ya Masanze ambayo thamani yake ni shilingi milioni 500 na milioni 250 tayari zimekwisha ingia na taratibu za ujenzi zimekwisha anza. Sasa hivi ndugu zangu, ukishikwa na homa hapa hakuna haja ya kupelekwa hospitali ya wilaya, unakwenda hapo. Nilipewa taarifa hapa Chabima kwamba kuna baadhi ya watu walishaacha kuzaa kwa sababu ya kukosa huduma. Kweli si kweli? Sasa hivi mwageni watoto.
Ni aibu sisi viongozi tuliopewa mamlaka na Mheshimiwa Rais tukasikia wananchi wa Mama Samia Suluhu Hassan wanatembea kilomita 35 hakuna huduma, afu kina mama, afu na sisi tukaondoka kwenda kulala. Tutakuwa wenda wazimu wakubwa sana. Tunaelewana eh? Haingii akilini kwamba sisi mamlaka tulizotukabidhiwa na leo tuko na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, afu na sisi tukaondoka kilomita 35. Sema bana, watajua wenyewe, hiyo haiwezekani. Tutakaa tutaweka sawa, ndugu zangu, sawa eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wala usijali, hilo litakaa sawa, lakini mambo mengine najua yatakaa sawa. Kwa hiyo kama kuna mtu alipiga piga, aanze kuzirejesha. Sasa tutatuma timu pia. Mtanisamehe, mie mzee wa standard. Sawa sawa?